KKKT imekuponza Mwigulu Nchemba, Zitto Kabwe. Miongoni mwa habari kubwa leo Julai 1, 2018 ni pamoja na hii ya uteuzi mdogo wa baadhi ya wizara uliofanywa na Rais John Pombe Magufuli, na kati ya wizara hizo ni pamoja na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ambayo Magufuli amemteua mbunge wa Mwibale Kangi Lugola kuchukua nafasi ya Mwigulu Nchemba. Mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Kabwe kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika, "Ndugu yangu Mwigulu Nchemba, karibu backbench, ufanye kazi ya wananchi. Tunajua msimamo wako kuhusu barua ya KKKT imekuponza. Ulikuwa msimamo madhubuti na ulisimamia haki." Kwa mastori makali kama haya, endelea kukaa karibu na chaneli yetu ya Uhondo TV pamoja na Uhondo Habari kwenye mitandao ya kijamii. Asante.